Bana, kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo joto kwenye mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns linavyozidi kuwa kubwa. Ambaye anafuatilia vizuri mpira wa miguu hapa atakuwa amenielewa. Na ukubwa wa joto hili kuongezeka ni kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe ambao unachangiwa na ukubwa wa timu hizi mbili. Sasa ninao nyingine hapa kuelekea katika mchezo huu ni kuwa wakati mabingwa watetezi Young Africans walipofanikiwa kudukua faili moja la Mamelodi Sundowns, ghafla wamepata zali lingine kutoka kwa kocha Mwingereza anayefundisha soka huko Afrika Kusini kwa kuwapa mbinu mpya za kuweza kuwamaliza wababe hao wa South Africa, kitu ambacho ni kama kinaenda kumrahisishia kazi kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi. Kocha huyo ni nani? Kocha huyo ni yule ambaye aliwahi kukinoa kikosi cha Simba kwa mafanikio japo kwa kipindi kifupi mno, Dylan Kerr, ambaye amekiongezea kikosi cha Argentina Mwalimu Miguel Gamondi mbinu mpya kwa kuwaambia kwamba ili wawanyoshe Mamelodi Sundowns lazima watumie mfumo wa kushambulia kwa ghafla, nikiwa na maana counter attack. Kocha Kerr amesema ubora wa Mamelodi Sundowns upo katika eneo la kiungo na ndiyo maana wamekuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, ikiwa pia ni timu inaongozwa kwa kumiliki mchezo katika mechi za makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu ukilinganisha na timu nyingine 15 ikiwemo Young Africans. Nukuu, naijua vizuri Mamelodi Sundowns ni timu nzuri na bora yenye uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Udhaifu wao nimekuwa nikiuona wakati wakishambulia, maana huwa na namba kubwa ya wachezaji wanaosogea kwenye eneo la wapinzani. Hivyo kama wapinzani ana wachezaji wenye kasi ni rahisi kuweza kufungika. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ni sehemu ya kile alichoweza kukizungumza Mwalimu Kerr katika kukiongezea nguvu au mbinu kikosi cha Mwalimu Miguel Gamondi kinapoelekea kwenda kuwakabili Mamelodi Sundowns. Na katika kikosi hicho cha Young Africans, Kerr amesema ya kuwa anavutiwa zaidi na uwezo wa Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Mudathir Yahya, kwa kusema wanaweza kuwa mwiba kwenye mchezo huo. Lakini kwa upande wa Mamelodi alimtaja Brazil Lucas Costa pamoja na Peter Shalulile ambao wamechangia zaidi ya nusu ya mabao 33 walionayo kwenye ligi. Bana, hicho ni sehemu ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na joto hili la kuelekea mchezo huu wa hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Bwana, asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Mimi nikuombe tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.